Inua imani yako, niombe pamoja nawe. Maombi ya kujitenga na magonjwa yanayojirudia. Kuna ugonjwa uliingia kwenye maisha yako, baada ya muda unautibia na unarudi tena. Umekuwa ni ugonjwa kama sehemu ya maisha yako. Wakati mwingine ukipata pesa, lazima ugonjwa huo nao uanze. Wakati mwingine si ugonjwa uko kwako, lakini uko kwenye familia. Pengine mtu wako wa karibu amekuwa na shida ya ugonjwa unaorudirudi mara kwa mara. Ugonjwa huo mnajitahidi kupambana nao, unaenda unarudi. Kuna baadhi ya magonjwa yanakuwa ni roho kwenye familia. Unakuwa ni ugonjwa ulioandaliwa kwa ajili ya kurudisha nyuma. Unakuwa ni ugonjwa ulioandaliwa kwa ajili ya kuitesa familia. Ni kama pigo la familia. Kuna baadhi ya magonjwa unakuta yapo kwenye familia, si tu wewe unayeumwa, lakini unakuta kuna mtu mwingine pia anaumwa ugonjwa kama huo. Na kama kuna mtu ambaye alikuwa anaumwa ugonjwa huo akafa, basi ni kama anaurithisha, kuna mtu mwingine naye ataendelea kuumwa ugonjwa kama huo. Ili uweze kuishinda roho hii lazima uikatae. Na unaweza kawa si wewe, narudia tena, ambaye unaumwa, lakini akawepo mtu mmoja kwenye familia ambaye akiumwa shida hiyo inafanya familia nzima muende kuwekeza pesa kwake. Kila mahali ambapo mkipata pesa unakuta inaenda kuishia kwenye madonge, inaenda kuishia kwenye matibabu na mambo kadha wa kadha yanahusika na kupoteza. Hii hali ya ugonjwa au ya magonjwa yanayojirudia ni hali ya kuikataa kabisa. Ikumbuka kwamba kuna magonjwa ya kujirudia ambayo yako kwenye familia. Unakuta fulani aliumwa ugonjwa kama huo, na unakuta na wewe pia unaumwa ugonjwa kama huo, au mtoto wako, mke wako, mume wako, na unakuta anapitia pito kama hilo. Anaweza kaumwa mtu wa karibu kwenye maisha yako ambaye katika hali ya kawaida akiumwa, manake lazima utoe fedha, na fedha inakuwa inaishia huko. Mnachangishana, unatafuta, unakopa, unahangaika. Na baadhi ya watu ni wao wenyewe, yani naongea ni wewe mwenyewe. Kuna ugonjwa huko ndani yako. Huo ugonjwa unautibia, unaondoka, unarudi. Unapambana nao, unautibia, unaondoka, unarudi. Na unawaza ugonjwa ni kwa nini? Baadhi ya magonjwa ni roho. Ili uweze kuishinda hiyo hali, lazima ukatae huo ugonjwa. Magonjwa ukiyakubali yanakuwa ni sehemu ya maisha. Inatakiwa uinue imani yako, ukatae ugonjwa, kataa magonjwa. Hayo magonjwa yanayotafuta tafuta, yanatafuta mlango, yanatafuta yaende kwa huyu, yaende kwa huyu, unakuta anatoka kwako anaenda kwa huyu, au yapo kwa watoto. Unakuta ni teso ambalo lipo kwa watoto limewakamata. Umejaribu kwenda hapa na pale, umejaribu kufanya hiki na kile, unajua kila hospitali unajaribu kutafuta huyu na yule, nani atakusaidia, unautibia, unaona kabisa umeondoka. Baada ya muda fulani unarudi tena. Hii hali ni hali ya kuikataa. Hii hali ni hali ya kuikataa. Inua imani yako na ukatae hali hiyo. Neno la Mungu linatuonyesha wazi ya kwamba Kristo Yesu alifanya kazi kubwa ya kutuvusha kwenye hali za magonjwa. Kitabu cha Mathayo sura ya 8 mstari wa 17, neno la Mungu linasema kwamba mwenyewe aliutwaa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu. Yesu alichukua udhaifu wetu, aliuchukua udhaifu wetu. Kwa kila udhaifu unaokusumbua Yesu aliuchukua, na anasema kwamba akayachukua magonjwa yetu. Kuna ugonjwa ambao unasema huu ugonjwa ni wa kwetu, huu ugonjwa ni wa kwangu. Huu ugonjwa unaweza ukamtwisha Yesu. Unaweza ukamwambia Yesu, nimekuja kwako, ninakataa hali ya magonjwa. Nakataa hali ya magonjwa. Nakataa hali ya magonjwa. Huu ugonjwa sio wa kwangu, na ukataa. Wewe ugonjwa ni roho kamili, ninakukataa. Unapoomba kwa imani, unapokiri kwa imani, itakuwa kwako na huo ugonjwa utakuachia. Kwa kuwa ugonjwa ni roho, ukiukubali utakuwa kwako. Ukiukubali kwamba huu ugonjwa wangu, hii shida yangu, hii tatizo langu, huu ni tatizo ambalo linatusumbua, ni la kwetu, ni la kwetu, lipo kwenye familia, inatakiwa patikane mtu mmoja atakayesimama kwenye familia na kukataa kwamba ugonjwa sio wa kwetu, hautaendelea kutuua wala kuharibu vizazi vyetu. Kuna watu mna teso fulani kwenye familia, mna shida fulani kwenye familia. Yaani hata kama ukikwepa unakuta inatafutiza, inatafuta mlango, inatafuta mlango. Kuna watu mna matatizo kwenye familia, mna shida ya pressure. Kuna watu kwenye familia mna shida ya kuumwa sukari. Kuna watu kwenye familia mna shida ya kuumwa makansa. Kuna watu kwenye familia mna shida ya kuumwa pengine ni magonjwa ya tumbo yanauma kupita kawaida. Kuna mtu ananisikia kwenye familia yenu mna ugonjwa wa kuumwa vichwa kupita kawaida. Kuna watu kwenye familia mna ugonjwa wa kuambiwa sijui moyo umetanuka. Wengine kwenye familia kuna roho ya HIV. Wengine kwenye familia kuna roho ya magonjwa ya operation. Kuna roho za operation ziko. Yaani fulani alifanyia operation, mwingine anaambiwa sijui kwenye tumbo sijui na kitu gani, sijui tumboni kwenye utumbo kuna jambo gani. Hii magonjwa kama hujaikataa, ikitoka kwa huyu inaenda kwa huyu. Lazima muikatae, lazima ukatae magonjwa ya kujirudia rudia, yanayohamahama, yaliyowekwa kwenye familia, yaliyotumwa kwenye familia. Lazima tuyakatae, tuyakatae kwamba haya sio ya kwetu. Lazima kabisa, lazima tuyakatae.
Lazima tuseme ugonjwa sio wa kwetu, tunakukataa wewe ugonjwa, tunakukataa kwa jina la Yesu, tunakungoa kwa jina la Yesu, tunakuondoa wewe, sio wa kwetu, wewe hauko kwenye familia, na itakuwa kwako katika jina la Yesu, na itakuwa kwako, kwako. Ninaamini kabisa nguvu ya Mungu ni kubwa. Yohana 5:11 anasema kwamba akajibu, yeye aliyenifanya kuwa mzima ndiye aliyeniambia jitwike godoro lako uende. Yesu anaweza kufanya kuwa mzima na akakwambia jitwike godoro lako na uende. Hata kama familia na watu waliokuzunguka wanasema nini, mazingira yanasema nini, Yesu akikwambia kwamba umepona, utakuwa umepona. Akikwambia kwamba ujitwike godoro lako na uende, utakuwa salama. Naamini kabisa kwamba leo utaenda kuwa salama. Leo utaenda kuwa salama. Leo utaenda kuwa salama kwa jina la Yesu. Naongea na wewe kwa imani. Leo unaenda kuwa salama. Leo unaenda kuwa salama katika jina la Yesu. Leo unaenda kuwa salama. Ninatabiri kama mtumishi wa Mungu, hilo tatizo kwenye familia, huo ugonjwa, hiyo shida inayojirudia rudia, naiondoa, naiondoa leo ikaondoke na ikasikie neno la Bwana. Leo ikasikie, ikasikie kabisa kabisa kabisa, na ukaone ufungulivu, ukaone mkono wa Mungu, ukaone neema ya Mungu, ukaone Mungu anavyokutetea na anavyokuvusha, maana umeamini, na kila aminie lazima uone wokovu na mkono wa Mungu. Nataka niombe na wewe sasa, kama kuna mahali ambapo pana ugonjwa ambao upo, pengine upo kwenye familia, haupo kwako, au upo kwa mtu mmoja kwenye familia, au unatembea tembea unajirudia rudia, nisaidie kuweka mkono mahali hapo. Weka tu mkono mahali hapo, utakiri maneno haya, sema: Bwana Yesu, ninajitenga na ugonjwa huu katika jina la Yesu. Huu ugonjwa sio wa kwangu wala sio wa familia, ninaukataa, ninauvua katika jina la Yesu. Haya matatizo ninayaondoa kwenye familia. Nasimama kama kuhani, nayafuta magonjwa haya, naufuta ugonjwa huu unaojirudia rudia kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Ewe ugonjwa, ninakukataa. Mimi ni mzima, mimi na familia yangu, mimi ni mzima katika jina la Yesu. Ewe ugonjwa, toka ndani yangu, toka ndani yetu, ninakukataa katika jina la Yesu. Ninakukataa. Kataa mara saba. Anza mara ya kwanza, kataa. Mara ya pili kataa. Mara ya tatu kataa. Mara ya nne kataa. Mara ya tano kataa. Mara ya sita kataa. Mara ya saba kataa kabisa. Kataa, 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 kataa. Baba, katika jina la Yesu tunakataa ya magonjwa, na kataa ugonjwa, na kataa hii taarifa mbaya inayoendelea kwenye familia ya mtu huyu, na ipiga hiyo roho ya magonjwa yanayojirudia rudia. Ewe pepo la magonjwa kujirudia, na kuondoa kwa jina la Yesu. Huo ugonjwa uondoke, hilo tatizo liondoke. Nafuta hayo matokeo, nafuta hiyo matambulisho ya giza, nafuta hayo majibu ya daktari yaliyosema kwamba hilo tatizo lipo, litaendelea kuwepo, na kanusha katika jina la Yesu. Toka we ugonjwa, toka ugonjwa, haijalishi ulitumia mlango gani kuingia, na kuondoa na kuchomoa. Ondoka kwenye familia hii. Hayo magonjwa sio ya kwenu, huo ugonjwa sio wa kwenu. Hiyo roho ya chuma ulete, hiyo roho ya alae, hiyo roho ya adui, huyo mdudu aliyeingia kwenye familia, anayekula fedha, anayetaka kila kinachopatikana kiishie kwa madaktari, uishie hospitali tu. Na kataa huo ugonjwa, ukatae, kataa huo ugonjwa, upinge, pinga, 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 pinga. Sema na ukataa kwenye mwili wangu. Ewe ugonjwa na kukataa, wewe ni roho kamili na kukataa. Vua huo ugonjwa, uondoe, uondoe, tua, tua. Anasema tumtwike Yesu fadhaa zetu, yeye anajishughulisha sana mambo yetu. Tua huo mzigo uliobebeshwa, tua huo ugonjwa, uondoe. Omba kwa imani, hata kama hujui kuomba, jitahidi tu kukiri maombi haya. Kiri ushindi, kiri ushindi. Sema mimi ni mzima, nakataa ugonjwa, nakataa ugonjwa. Kama kuna jambo ulikuwa huwezi kulifanya, anza kujaribu sasa, anza kujaribu kwa imani, anza kujaribu kwa imani. Sema nafunguliwa, hivi ndo naamka, hivi ndo nawekwa huru, hivi ndo napona. Anza kuikataa hiyo hali. Zama kwenye maombi, zama, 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 mtu wa Mungu, zama. Naongea na wewe, naongea na wewe, naongea na wewe. Unasikia kuna kitu kinakwambia kwamba fanya kitu fulani, kuna kitu kinakwambia kwamba akataa hiyo hali, vuka hapo na kuamuru kwa jina la Yesu na kutia nguvu. Huo ugonjwa unaondoka, unakuachia hilo ugonjwa, nakuachia hilo. Ni pepo, hiyo ni roho ya giza, ndio maana inajibadilisha badilisha, inatoka kwa hapa inaenda kwa hapa. Na amuru kuachie sasa, radi ya moto wa ufungulivu, toka roho ya magonjwa, toeka roho ya madonge kila siku. Wewe ni kutumia madawa tu, na ikataa hiyo hali sio kwako, na kataa huo mwili wako hujaumbwa uteseke, haujaumbwa utumie dawa kila siku, haujaumbwa utumie hilo tatizo kila siku likae kwenye familia. Pengine liko kwa watoto wako, pengine liko kwa mwenza wako, pengine liko kwa wazazi wako. Ni maroho ya magonjwa, roho za magonjwa tunakataa. Toka pepo la magonjwa, toka roho ya magonjwa, toka roho ya magonjwa, pigwa, toka, Toka moto kwa jina la Yesu. Teketeza, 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 kataa, kataa, vua, vua, vua ugonjwa, vua hayo magonjwa, vua hayo magonjwa. Kila mwezi lazima muumwe, kila baada ya muda fulani lazima muumwe, kipindi fulani lazima muumwe. Kataa, kataa, piga, piga, waambie kwamba sitaumwa. Tunajivua kwenye muunganiko huo, tunajivua kwenye ramani hiyo, tunajivua kwa jina la Yesu. Jivue, jivue, toka, toka huko, toka huko, toka huko, walikowaweka, walikowaficha, walipowekea mstari, walipowekea mpaka, walipowekea uzio kwamba mtaumwa tu. Na kemea hiyo hali, toka hali ya magonjwa, toka hali ya udhaifu, madhaifu yote ondoka, madhaifu yote ondoka, roho ya madhaifu ondoka, radi ya moto, moto wa jina la Yesu, moto wa damu ya Yesu. Ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu kutakase, jitakase kwa damu ya Yesu, jitakase kwa damu ya Yesu. Sema naoshwa kwa damu ya Yesu, naondoa magonjwa ya familia, naondoa, haijalishi nani alianza nao. Jitenge na huyo mtu, jitenge, jitenge mahali ulipotokea popote, mahali popote ulipotokea, jitenge, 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 jitenge. Ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, jitenge, jitenge katika jina la Yesu, na kutenga na ugonjwa huo, na itoa roho ya magonjwa, toka ugonjwa, na achilia uponyaji kwako. Pokea uponyaji, pokea uzima, pokea uzima. Huo uzima unaingia, utaanza kuona wepesi, utaanza kuona uponyaji unapita, uponyaji upite ndani yako. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, uwe mzima, uwe mzima. Roho ya kuumwa kila mara na iondoa, toka roho ya magonjwa, toka roho ya magonjwa, toka roho ya magonjwa, toka magonjwa, achia mwili huu, achia mwili huu katika jina la Yesu, uwe hai. Pokea uzima, pokea uzima, ishi sasa. Naiondoa roho ya mauti, toka pepo la mauti, toka pepo la mauti, toka pepo la mauti, roho ya jeneza, roho ya sanda, toka, toka. Watu kufa kwa ugonjwa huo, nakemea kuanzia sasa. Natamka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nasimama kama mtumishi wa Mungu, nasimama kama mwombezi, ninatabiri kwako ya kwamba ugonjwa huo ninaufuta kuanzia sasa. Baada ya maombi haya, kama kuna jambo ulikuwa huwezi kulifanya ukalifanye. Huko wengine madonda ya tumbo yanawasumbua kupita kawaida, huko mwingine roho ya miguu inauma, miguu inawaka moto, huko watu wengine kifua kinabana, mtu wengine unasikia mwili kuna pingili za mgongo, magonjwa yanaenda, unaambiwa sasa umekaa sawa, baada ya muda unaambiwa unarudi. Wengine mnaenda huku na huku mnapima magonjwa yaonekani, wengine mnaenda huku na huku unaambiwa mara unaumwa hiki, mara unaumwa hiki. Kataa, toka roho ya ugonjwa, toka roho ya magonjwa, ninakufuta kuanzia sasa. Pokea uzima, uwe hai, pokea uzima kwa jina la Yesu. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa, ambaye nimeomba na wewe. Yarudie maombi haya kwa imani, usiogope, ondoa hofu. Amini kwamba mkono wa Mungu uko juu yako na deliverance na operation ya kimungu inaendelea kwako. Ikiwa unasikia ufungulivu na unatamani kujiambatanisha au kujiungamanisha na ibada hii ya ufungulivu kwa sadaka yako ya hiari, karibu kwa namba iliyoandikwa sadaka, namba iliyoishia na 91 au namba iliyoishia na 79. Jina ni Godwin Ndelwa, na hakika Mungu atakusaidia. Kabla ya kutoa sadaka yako, mwambie Mungu, kupitia sadaka hii na uondoa ugonjwa kwenye familia, najitenga na ugonjwa unaojirudia, najitenga na haya magonjwa yanayojirudia rudia, yaondoke kabisa, sio ya kwetu, sio ya kwangu. Pengine unasimamisha kwa ajili yako, kwa ajili ya mke wako, mume wako, watoto wako, ndugu wako wa karibu. Unasemea hiyo sadaka, unainuizia, unaitamkia kwamba Mungu, kupitia sadaka hii ninakusii ikasindikize maombi haya, nami nikaone ufungulivu, na utaona Mungu akiendelea kutenda mema. Mitandao ya kijamii, andika maombi ni dawa au maombi tiba. Barikiwe, uwe na wakati mzuri.